Hujuma sehemu ya 3. Mwandishi wa riwaya hii ni RichardMwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Simulizi Club tunapatikana Instagram, YouTube pamoja na Facebook kama Simulizi Club. Usahau sehemu ya kusubscribe YouTube na kulike pamoja na kushare, na usahau kutufollow katika mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook. Sauti inapenya masikioni mwako ni Fadhili Kirundwa. Wasiliana nasi kupitia 0743 21 7523. Tuendelee. Kisha wawili kati yao wakaingia ndani na kupanda ghorofani kukitafuta chumba cha Gwamaka. Hakugonga hodi wala kuuliza. Wakapiga teke mlango na ukafunguka. Wakajitosa ndani kwa ustadi, ikiwa ni kutanguliza mtuto bunduki. Hakuna mtu. Wakaingia mpaka ndani na kutazama kila mahali, lakini hakuona mtu. Vunguni kwenye makabati kote Gwamaka hayupo. Wale jamaa wakashusha pumzi ndefu, kung'uta mashuka yote, inua kitanda, hakuna Gwamaka. I say, huyu mtu ameondoka, hayupo hapa. Mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, kisha wakatoa taarifa kwa redio na kutoka nje ya chumba kile. Gwamaka aliibuka kutokea katika beseni kubwa la kuogea lililojengwa pembeni kabisa mwa bafu hilo. Wakati jamaa hao walipokuwa wakipekua kumtafuta, yeye tayari alishakwisha jizamisha kwenye beseni hilo lililojaa maji ya sabuni ambayo haikuwa rahisi mtu yeyote kuona kilichopo ndani yake. Alitoka na kusimama pembeni huku nguo zake zikimwagika maji. Akatulia kimya akisubiri kuona kama watu hao wamekwisha toka au la. Alipoona ukimya umetawala, akampa taarifa Jamil aliyekuwepo bado hajafika mahala pale. Plaza Hotel iliyoko chini ya uangalizi wa siri na wapiganaji maharamia wakihofia watu hao kutoka Afrika Mashariki walijidhamiria kuwamaliza vijana hao, kwa maana walishaona hatari itakayosababishwa nao. Walizingira hoteli ile kwa siri, wengine wakijifanya kuja kula, wengine wakijifanya wanafanya jambo hili na lile, ili mradi tu kutaka kujua kama watu hao wapo au hawapo, ili watekeleze azma yao. Usitoke ndani, jamaa inaonekana bado hapo, Jamil alimwambia kwa simu ya upepo. Gwamaka akaendelea kutulia chumbani mwake akisubiri asikie nini ataambiwa na Jamil ambaye alikuwa nje ya hoteli hiyo. Jamil alikuwa akiegesha gari yake nje ya hoteli hiyo alipojikuta akiwekewa mtutu, yani shotgun machine, sikioni mwake. Sihitaji kukuuliza wala kuniuliza, shuka kwenye gari, Jamil aliamrishwa na mtu mmoja mwenye bunduki hiyo aliishika madhubuti mikononi mwake, ikiwa imefungwa kwa mkanda uliomzunguka nyuma bega lake. Jamil hakuwa na ujanja, kwani aliona wazi kuwa jamaa huyo hana masihara hata kidogo. Alikuwa ni mwembamba mrefu mwenye macho mekundu. Kinywani mwake alikuwa akitafuna mirungi. Jamil akateremka kutoka katika gari lake, lakini kabla hajatoka kabisa alidondosha vikorokoro vyote alivyokuwa navyo alivyochukua kwa yule mateka wake aliyemuua jangwani, kisha akatoka nje. Weka mikono kichwani, aliamriwa. Akafanya hivyo na kuswagwa mpaka mbele ya jeep moja iliyokuwa upande wa pili wa barabara. Jamil alipokuwa akipanda kwenye ile jeep, akafanya hila ambayo hakuigundua. Akabofya kitufe cha redio yake ambayo iliunganishwa kwa ndani ya shati lake juu karibu na mdomo. Wakati huo alikuwa amevua zile earphones zake, hivyo moja kwa moja ikaunganishwa na Gwamaka. Gwamaka akaanza kusikia lugha ya Kisomali ikiongelewa na watu wale waliokuwa wakibadilishana mawazo. Hatari, nimetekwa, Jamil alinong'ona, na sauti ile ilisafiri moja kwa moja mpaka kwa Gwamaka. Unaongea nani? Akauliza mtu mmoja aliyekuwa na rifle mkononi mwake. Akainua na kumpiga kwa kitabu cha bunduki hivyo. Jamil akaenda chini ndani ya bodi ndogo ya gari ile. Shit, Gwamaka akang'aka. Akachukua bastola zake mbili na kuziweka magazini na nyingine akajaza mfukoni katika jeans. Akatoka mlangoni bila tahadhari yoyote akitaka kuwahi kujua Jamil anapelekwa wapi. Lilikuwa ni kosa kubwa sana alilolifanya. Hakuna kingine alichokihisi zaidi ya maumivu makali kichwani mwake, kizunguzungu kikafuatia, akadondoka chini. Mwanamke mwenye upara alisimama pembeni yake. Mlivyosema hayupo, huyu ni nani? Aliuliza wafuasi wake. Hakuna aliyejibu. Wakamnyanyua Gwamaka na kutoka naye kupitia mlango wa nyuma, wakampakia kwenye gari yao na kuondoka. Shalaba alitulia kitini akinywa taratibu kahawa yake. Gari moja nyeusi aina Toyota Nadia ilisimama mita chache kutoka pale alipokuwa ameketi.
Mwanamke mrefu akateremka, aliyevaa kininja akavuta hatua ndefu ndefu mpaka pale alipoketi, akavuta kiti na kukaa. Sina maneno mengi, ila unajua kuwa nimesha kushamaliza kazi yangu uliyotaka nifanye. Nimefuata hundi yangu. Fasendi akamwambia Shalaba, usijali, niliketi hapa kusubiri wewe ili kukamilisha malipo yako, lakini pia kuna kazi nyingine ya kufanya. Shalaba akamwambia Fasendi huku akimpatia bahasha nyeupe ambayo ndani yake kulikuwa na hundi hiyo. Akaifungua na kutazama, akaiona iko sawa, akaifutika ndani ya nguo yake. Haya, ongea lingine. Fasendi akamwambia Shalaba, nifuate. Shalaba akamwambia Fasendi, kisha akanyanyuka na kuingia ndani ya jengo hilo lililonekana kama gofu lililotelekezwa kwa muda mrefu. Wakapita koridoni mpaka kwenye moja ya chumba, wakaingia na kukatiza milango kama mitatu hivi. Mlango wa nne ulikuwa mlango wa kioo safi uliozungukwa na kamera za CCTV ili kulinda usalama wa eneo hilo. Shalaba akabonyeza kitufe kimoja cha mlango na ukafunguka, wakaingia ndani. Kulikuwa na chumba kidogo lakini chenye kila kitu kinachohitajika katika ofisi yote duniani. Shalaba akamkaribisha Fasendi na wote wawili wakaketi katika viti vyenye vono safi. Katika meza hiyo iliyokuwa mbele yao kulikaliwa na mtu mmoja mnene mwenye mwili mkubwa aliyejaa katika suti kali nyeusi. Kichwa chake kikaonekana kuungana na kiwiliwili. Hakuonekana shingo lake, maana kama ilikuwepo au la, zaidi ya unene huo alokuwa nao. Karibu sana mwanamke, akamkaribisha Fasendi, akajikohoza na kuendelea. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri na ya hatari unayofanya ya kutuletea wale watu wawili wanajifanya kutufuatilia nyayo zetu. Nafikiri malipo yako ulishapatiwa, lilobaki huku mbele tuachie sisi, tunajua namna ya kufanya. Lakini ni jambo moja, hawa Tanzania wakishaona wenzao hawapatikani kwa mawasiliano yote yale, watatuma mtu mwingine au watu wengine kuja kuwatafuta. Sasa nataka nikupe kazi nyingine ya mkataba wa miezi mitatu ya kuhakikisha kila anaingia hapa ni kumpoteza mara moja, kama tulivyofanya kwa wale wa Amerika waliokuja kujifanya waandishi wa habari. Upo tayari? Yule mtu akauliza. Wewe unajuaje kama watatuma watu wengine? Fasendi aliuliza. Mimi najua, ninalokuambia ndilo hilo. Kumbuka tuna wanajeshi wao 25 na hawa wawili. Unafikiri utavumilia? Tunataka kuhakikisha biashara yetu inakwenda safi kabisa, bwana yule alimaliza. Fasendi akatulia kimya akitafakari uzito wa kazi hiyo. Sawa, hamna tabu, akajibu. Yule mtu mnene akasimama na kumpa mkono Fasendi, kisha akamruhusu aende. Shalaba akamsirikiza hadi nje na kuagana naye. Sharon? Yule mtu mnene akaita. Sharon akajitokeza kutoka katika mlango fulani pembezoni mwa chumba kile, akasimama akisikiliza. Boss anasema hakikisha wale mateka wawili wanajutia walichokifanya na upeleke onyo kali kwa waliotuma. Kisha simamia biashara nzima. Wateja wetu wamesema watakuja baada ya siku 3 kuangalia makombora yaliyobaki. Kama kuna shida yote, wasiliana na Shalaba. Yeye ndiye uwezo wa kuwasiliana na mimi na Mr. Lonely kwa utatuzi wa mwisho. Yule bwana akamaliza na kuagana na watu wake, kisha akabaki yeye na Shalabato. Mogadishu Textile. Jamil alikuwa amefungwa kamba na kuning'inizwa kichwa chini miguu juu. Hakuweza kufanya lolote, kwani pembeni yake alikuwa akilindwa na vijana wawili wadogo waliokuwa na silaha za maana zilizodungwa na mikanda mirefu ya risasi. Hawakuona tabu kumiminia yote atakayeleta shida katika himaya hiyo. Walikuwa ni vijana wawili wenye kukadiriwa umri wa miaka 15. Vinywani mwao wote walikuwa wanakula mirungi. Jamil aliyatazama kwa hamu ili aone kama kuna jinsi ambavyo anaweza kuokoa au anaweza kufanya jambo lolote, lakini hali ilikuwa sivyo. Kwa kuwa mlango wa chumba hicho ulikuwa ni wa chuma madhubuti kabisa. Jamil alitulia pale pale huku akiwaza ni wapi Gwamaka atakuwepo, kwani alimwacha hotelini. Mara mlango ukafunguliwa, Sharon akaingia na vijana wengine wawili waliovaa kiraia lakini wakiwa na silaha nzito. Jamil aliona wazi hawa jamaa hawajui matumizi ya silaha, kwamba silaha hii ni ya kutumia vitani na sio kutembea nayo, na hii watumia wapi? Ilikuwa haishangazi kumkuta mjini au sokoni begani mwake akiwa amejiwekea RPG huku akitalii akitazama hili na lile. Mfungue mtoe hapa, Sharon aliamuru. Kijana mmoja akaja na kisu na kukata kamba iliyofungwa katika miguu ya Jamil. Akaanguka na kutanguliza kichwa, akajipiga kwenye sakafu na kubwagika chini kama mzigo. Jamil akatoa mguno hafifu wa maumivu.
Kisha akatulia kimya. Wakamfungua kamba za miguu na kumuinua, akasimama wima, lakini akiegemea ukuta, maana alikuwa akisikia kizunguzungu cha hali ya juu. Sharon akamsogelea Jamil. Komando, komando utakuwa wewe. Hiyo serikali yenu bora iombe msaada niwape hawa watoto wawili. Ni sana vikosi vyenu 10 vya kijeshi, na sasa utajuta kukamatwa na sisi. Sisi hatuna serikali kwa taarifa yako. Na sasa utaenda kushuhudia ndugu yako anavyouawa. Na hivyo ndivyo salamu kwa serikali yako na mataifa magharibi, maana yameshindwa, itakuwa nyinyi. Nyinyi nani hadi mjifanye mna uchungu? Sharon alimwambia Jamil. Alipomaliza tu kusema hivyo, akageuka kuamuru watu wake kumwongoza Jamil upande wa pili wa jengo hilo. Wakamtoa hali ya kuwa kamba amefungwa shingoni mwake. Ulikuwa ni ua mkubwa sana wenye malori kadhaa yalikuwa yameegeshwa. Watu wenye silaha walikuwa ni wengi sana. Vijana, watu wazima walikuwa na silaha nzito nzito. Simama hapa, Jamil aliambiwa na wale waliokuwa wakimlinda. Akasimama pamoja na watu wengine wawili. Wazungu walionekana kuchoka sana. Mara akachukuliwa mmoja wao na kupelekwa katikati ya ule uwanja. Kelele zikaanza kusikika, kelele za mashangilio, huku akipiga risasi hewani. Yule aliyempeleka pale akachomoa jambia na kumkata shingo, akamchinja na kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Kwa kitendo hicho wenzake wakashangilia sana, ilikuwa ni tafrija kwao. Jamil alishindwa kutazama kitendo hicho na aliinama na kufunga macho. Watu makatili sana hawa, sidhani kama ni binadamu wa kawaida. Jamil aliongea kwa sauti ya chini, kisha yule jamaa aliyemchinja mtu yule akaja kwa Jamil na yule mwingine akasimama mbele yao. Burudani yetu ni kuwachinja watu kama nyinyi siku ya leo. Siku yenu itafika bado. Akamaliza na kuondoka. Jamil na yule mwenzake wakachukuliwa na kufungiwa ndani ya chumba kisicho hata na dirisha isipokuwa tundu dogo tu kama shimo la panya lililoweza kuingiza hewa kwa taabu na mwanga kidogo sana. Kufungiwa ndani ya chumba hicho kwa Jamil haikuwa mateso, bali kukaa bila kujua Gwamaka yupo wapi ndilo lilikuwa teso kubwa kuliko yote. Alibaki hivyo akitafakari bila kupata jibu. Hakuna jinsi, ilimpapasa kutulia. Jua kali la saa 7 lilikuwa likichoma kweli kweli. Mji wa Dar es Salaam uligubikwa na joto kali. Kila umwonaye kama hana kitambaa mkononi cha kufuta jasho, basi alikuwa kifua nusu wazi ili mradi apate kaupepo hako kadogo. Lakini wote waliokuwa wakiteseka na joto hilo ni wale watu wa KCC, yani kima cha chini. Lakini kwa wale wenye nazo, daima jiji la Dar es Salaam ni jiji lenye baridi sana kiasi kwamba kuna muda anatembea na suti ya vipande vitatu. Jiji lililosifika kwa uzuri na linalovutia watalii kwa historia yake na utulivu na amani. Kila kijana wa Kitanzania anaamini kuwa katika jiji la Dar es Salaam ndiko maisha yanakuanzia, hivyo huwafanya wengi kukimbilia huko ili kuanza maisha mapya wakiamini watatajirika. Lakini hali huwa tofauti sana wakifika katika jiji hilo. Mwisho wake ndio vibaka, wabia unga, makahaba kuongezeka katikati ya jiji na kwenye viunga vyake. Ijapokuwa kila mara wanasombwa na polisi na kuwekwa mahabusu, lakini wakitolewa tu bado huendelea na shughuli zao hizo. Wanaacha kwenda kijijini wakawekeze katika kilimo na ufugaji. Lakini si walaumu wao, ila ni talaumu serikali inashindwa kuwekea mafunzo thabiti ya ujasiriamali tangu wakiwa shule ya msingi. Hata somo la sayansi kilimo lililokuwepo shuleni siku hizi haliko katika mitaala. Basi waache vijana wajikimbilie mjini na kutafuta kuwa taifa la vibaka. Katika ofisi za Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwenge Mlalakuwa, hali ya utulivu ilikuwa imetawala. Ni bendera tu ya taifa ilikuwa ikipepea huku na huko kadiri ya upepo ulivyokuwa ukitaka. Geti lilifunguliwa taratibu na mwanajeshi aliyekuwa lindoni siku hiyo. Kuna mzigo wenu hapa, kijana mmoja aliyekuwa juu ya pikipiki aina ya Yamaha alikuwa akiwaambia walinzi hao. Okay, nenda mlango ule pale, kuna mwanadada mkabidhi. Yule MP akampa maelekezo baada ya kusoma anwani na kukuta maelekezo katika ofisi ya waziri mwenyewe, katibu muhtasi wa wizara Miranda. Alisaini kitabu cha dispatch cha kijana huyo kana kwamba amepokea katika hali ya usalama, kisha wakaagana. Kulikuwa na kikasha cha mbao kilichotengenezwa vizuri na kupigwa varnish safi. Pembeni anwani yake ilikuwa imeandikwa kwa maandishi ya chuma yaliyokuwa yaking'aa sana, na kwa sababu kilikuwa ni anwani ya ofisi, haikuwa taabu kwa Miranda kukifungua kujua ndani yake kuna nini, na ni mzigo wa kiofisi. Akachukua kinyundo kidogo na kubabazua mfuniko wa kikasha hicho na ukafunguka. Ndani yake akakuta kitu kama box hivi. Alipogusa ilikuwa na baridi kama lina barafu ndani yake. Akaondoa gundi iliyofunga box hilo na kuifungua ndani, huku akakuta kasha maalum lisiloruhusu barafu kuyeyuka, akaondoa mfuniko wake. Ilikuwa ni kelele moja kali kutoka kwa Miranda. Ikakatika ghafla na kishindo kikasikika. Miranda akaanguka na kupoteza fahamu. MP aliyekuwa getini alisikia kelele ule na ukimya uliofuata, akamwachia mwenzake Lindo akakimbia kutazama nini. Alipoingia alimkuta Miranda chini hana fahamu, akaomba msaada haraka. Wenzao wakatoka ofisini na kuja kumsaidia kwa huduma ya kwanza. Hakuna alijua ni nini kimemfanya Miranda anguke. Ni pale mwanajeshi mmoja aliposogelea ile boksi akabaki kuduaa kinywa wazi. Hakutaka kuamini macho yake alichokiona. Kichwa cha binadamu, kichwa cha Gwamaka kilikuwa kimetulia ndani ya boksi lile. Hakuongea kitu, alitoka nje na kulia sana. Kila aliingia ndani ya ofisi ile alitoka akilia kwa uchungu. Brigedia Jenerali Kiambasa alikuwa atulia ofisini kwake. Alitoka kona hii ya ofisi na kwenda kona ile. Alishika hiki na kuacha kile. Kama umemzoea ungeweza kumjua wazi jinsi alivyoshikwa na hasira kwa ndita zilivyopangana katika paji lake la uso, na kufanya hivyo kama matuta na kuwalazimisha madereva kupunguza mwendo barabarani. Hakuwa na amani mwilini wala moyoni. Kijasho kililowesha suti yake ya kijeshi yenye rangi ya kijani kibichi. Kama haikutosha, hata viatu alivyovaa vilionekana kumbana ghafla. Akavilegeza gidamo zake na kuendelea kuizunguka ofisi yake bila kuchoka. Hakuweza kukaa kwani alihisi kiti cha moto. Hii ni dharau. Hii ni dharau iliyopita kipimo, Kiambasa aliongea kwa ukali kuambia watu wachache waliokuwa ofisini mwake. Kwa ujumla hakuna aliongea, kila mtu ni kama si kutiririkwa na machozi. Basi alibaki kutumbua macho akitazama lile kasha la mbao safi lililotumwa kwao likiwa na zawadi ya kichwa. Afande, kiukweli ni swala linaloumiza sana. Sasa kama huyo amemfanya hivi, vipi kuhusu Jamal, komando wetu? Kwa maana tunajua thamani ya komando mmoja. Sisemi marehemu Gwamaka hakuwa na thamani, ila tayari tumeshampoteza, hatuwezi kumjadili. Lakini vipi huyu aliyebaki ambaye hatuna mawasiliano naye na wala hatujui yuko wapi? Pia ni vipi wale wanamaji wetu 20 na pamoja na wale wa Russia 5? Aliongea kwa uchungu Kanali Hosia Mlawa. Ukimya ukatawala tena. Hapa tutajadili, lakini jibu litapatikana. Mimi nafikiri sisi kama wapiganaji ambao usalama wa watoto wetu uko mikononi mwetu, tuamue jambo moja: tuingie kijeshi Somalia, tukawatwange hawa wanajiita maharamia, tuchukue ndugu zetu. Aliongea kwa jazba mwanamama pekee aliyekuwa katika jopo hilo la watu wa juu kabisa wa JWTZ. Brigadier General Kiambasa alionekana kujifuta machozi kila wakati. Mara hii alikuwa ameketi katika kiti chake cha kazi ambacho mbele yake kilizungukwa na viti kadhaa, vyote vikiwa vimekaliwa na watu waliofura mpaka mashavu yao yakavimba. Hakika kama angetokea Msomali hapo, angegombaniwa kama mpira wa kona. Ukiona mtu mzima analia waziwazi mbele za watu, ujue kuna jambo. Mimi ndugu zangu nimehuzunishwa sana na kitendo hiki. Nimekerwa tangu ndani. Ningekuwa na uwezo ningeshusha kombora moja tu na kuipoteza hiyo nchi katika uso wa dunia, Kiambasa alizungumza. Ukimya bado ulikuwa umechukua nafasi yake kila wakati katika jopo lile, kwa maana simanzi ilitawala kuliko maamuzi. Mjadala uliochukua takriban masaa mawili haukuzaa matunda. Ilibidi uahirishwe kwanza ili kila mjumbe akatafakari kuhusu hilo. Lakini kwa wakati huo iliazimiwa kichwa cha Gwamaka kikahifadhiwe katika hospitali ya jeshi ya Lugalo na shughuli ya mazishi zisiwepo mpaka ufumbuzi utakapopatikana ili mpiganaji huyo mahiri azikwe kishujaa. Swala lililobaki ni kumwokoa Jamil kama bado yuko hai na wengine 25 waliokuwa wakisafiri na meli hiyo. Ilibidi Brigadier General Kiambasa akaonane na mkuu wa majeshi ili kuona watu hawa wawili wafanyeje. Bado hata alipokutana mjadala kati ya wawili haukuwa mwafaka, ikaonekana wazi kuwa shauri hilo la kuingia katika nchi nyingine kinguvu linaweza kuleta shida katika uhusiano wa mataifa, kwani aliyewatenda hayo ni kikundi fulani tu, na maamuzi ya mwisho kikatiba kutangaza swala hilo kulisaini ni rais tu mwenye mamlaka. Hapana Kiambasa, najua nia yako, lakini tusifike huko. Tunahitaji amani na majirani zetu. Ni kweli usemavyo kuwa hatuwezi kufanikisha hili kidiplomasia kwa sababu nchi yenyewe haina serikali. Kila mtu anaamua anavyotaka, lakini tutumie mbinu nyingine. Mimi nadhani peleka makomando wengine wawili wamalizie hiyo kazi. Alimaliza kuzungumza Jenerali Muba aliyekuwa mkuu wa majeshi mwaka huo. Yeye hakukubaliana na uamuzi wa kuingia kijeshi katika nchi hiyo, akatoa mbinu mbadala ya kufanya jambo hilo. Brigadier Jenerali Kiambasa akakubaliana na mkuu wake wa kazi, akampigia saluti na kuondoka ofisini hapo kurudi kwake ili kuongea na wale alioacha ambao walikuwa wanasubiri jibu kutoka kwa mkuu.
Jopo lirudi tena mezani chini ya kiambasa, wakapewa mrejesho wa kikao kile na mkuu. Kila mmoja alionekana wazi kutoridhishwa na uamuzi huo, lakini waliombwa subira ichukue nafasi. Swali likawa gumu, nani aende akashike kazi hiyo katika nchi ya Somalia? Jopo likamteua komando mchanga kabisa Daudi wa Daudi akisaidiana na mwenzie Sebeki. Daudi alikuwa ndio kwanza amemaliza mafunzo yake huko Cuba na Sebeki alikuwa tayari nchini akiendelea na majukumu yake mengine ya kitaifa. Daudi alipokea barua kutoka kwa mkuu wake wa kikosi akitakiwa kufika Somalia mara moja kwa ajili ya kuifanya kazi hiyo, na barua ilimpa maelekezo nini kilichotokea na nini anachotakiwa kufanya. Kwa kuwa tayari alikwisha kuwa mwanajeshi, hakuwa na la kukataa. Jibu la kwanza ni ndio, yes sir. Na hapo siku iliyofuata aliagwa rasmi na kuondoka Havana kuelekea Mogadishu kuokoa jahazi. Bandari ya zamani Mogadishu. Mimi watu wabishi nawapenda sana. Hivi wao hawakuwahi jiuliza kuwa kwa nini wenzao wenye nguvu huko magharibi wametelekeza meli zao? Sharon alikuwa akizungumza katika kikao kidogo na vijana ndani ya kijichumba kimoja katika bandari ya zamani ya Mogadishu kwa Somalia. Tayari walikushajua kuwa kuna makomando wawili kutoka Tanzania wameingia nchini mwao kwa minajili ya kuokoa wenzao. Hii ni vita Sharon, aliongea Shalaba akimwambia wakati huo akiwa ameketi. Kama ni vita basi tutapigana mpaka mwisho. Wanamkanyaga nyoka mkia, wanafikiri walivyompiga Idi kule Uganda mpaka leo wana uwezo ule. Wameumia. Hapa ndipo watakapofia na kuzikwa. Sharon alikuwa akiongea huku akishikashika kisu chake kikali alichokichomoa alani mwake. Kwa hiyo mkuu, unatuambiaje? Kijana mmoja mwembamba mrefu kana kwamba anakula saruji alisimama na kumuuliza Sharon. Mgongoni wake alikuwa na bunduki kubwa ya AK-47 na kujizungushia mkanda mrefu wa risasi. Hakuna lingine, haina haja kuacha hai. Mwasake mkiwapata muwaue hapo hapo na msiniletee mimi. Sharon alimaliza na kuwataka vijana hao kutawanyika. Tukutane sehemu inafuata.